Sawa.
Okay, nikukatishe kidogo dokta.
Okay.
Okay. No, na dokta ataendelea kidogo. Nimependa hii vipimo. Okay, kumbe utajifunza kwamba katika mapenzi au katika maisha ya mahusiano, katika upendo kuna vipimo.
Ndio. Mm.
Sio? Kuna vipimo, yani kuna namna ambayo unaweza ukafanya kujua kama mwenzako anakupenda au la.
Yeah.
Kuna namna.
Mm.
Okay, utatusaidia pia ni namna gani hizo kwa uchache kama zitakuwepo, lakini pia kuna kitu umezungumzia react. React namna gani ambavyo anachukulia vitu ambavyo vimekutokea. Umezungumzia vitu kama kuumwa, umezungumzia vitu kama hutompatia kitu fulani kwa wakati ataichukuliaje, vitu kama hivyo, vitu vizuri sana vya kunote.
Mm. Sure.
Unaweza ukaandika hapo, unaweza uka claim hiyo kwamba ni react, the way anavyo respond yule mtu, anavyochukulia ile hali yako ambayo wewe imekupata, inaweza kupatia picha au majibu ya huyo mtu uliye naye sasa katika hayo mahusiano ambayo uko nayo wewe unasikiliza kwamba anakupenda kweli au hakupendi, unaweza kugundua. Lakini pia ukiacha reaction kwa matendo, yani vipimo. Kuna vipimo kwamba unaweza kuviweka katika mahusiano yako wewe unaisikiliza katika high table let's talk about our relationship sasa hivi. Kumbe upendo una vipimo chake, na Ambwene Mwasongwe anasema kipimo chake yani pekee kabisa ni shida.
Yeah, sure.
Si ni shida, ni matatizo, tabu, ndio kipimo kizuri kabisa, kipimo pekee kabisa cha kuonyesha namna gani huyo mtu anakufeel au anakupenda, shida. So dokta, unaweza kaendelea pale, nilikuwa nasema hii niongezee kidogo, niweke uzito katika hilo ulikuwa unaongezea vipimo na reaction, nikasema hem niweke kitu pale, hem tuendelee sasa pale ulipoishia. Okay.
Okay. Kwenye baadhi ya vipimo kuhusu upendo ziko nyakati kama mbili, na hakuna upendo mzuri kama upendo wa nyakati ngumu. Manake the time ambayo hauwezi kuafford mahitaji yake totally, yeye anareact vipi kwako, anajisikiaje kwako, style yake ya uongeaji inabadilika ama anakuwa ni yule yule wa zamani. Unajua kuna mtu ukimwambia amekupigia simu na naomba unitumie fedha, unitumie 10,000, unitumie laki, na ukamwambia hauna. The same times ukimtafuta ndani ya dakika 5 kuanzia muda huo anakuwa tofauti. Lakini kuna mtu hata ukimwambia hauna, ukimtafuta bado anakuwa ni yule yule. Okay, nitakutafutia baadaye. When? Sijajua, lakini ngoja niangalie na ngoja nitakupa. Ukiona reaction ya mtu inamchukua muda sana kureact baada ya kumwambia taarifa kwamba alichokitegemea kwako hauna kwa wakati, this means yuko after something. Lakini pia wakati wa taabu, wakati wa magonjwa, wakati wa misiba, ndo unajua kabisa mtu kweli ananipenda mimi ama alikuwa anapenda kwa sababu ya uzima. Hakuna kipimo kizuri kama magonjwa. Kwa hiyo kwenye Biblia tukilifaa, kuna mtu alikuwa anaitwa Ayubu, aliugua. Mke wake anamwambia kwa nini usimkufuru Mungu kafe? This means wakati ule mwanamume yuko financial well, alikuwa na utajiri, mwanamke alimpenda sana. Lakini ilipotokea ugonjwa, alipopokea tatizo, unakuta akawa amebadilika, anamwambia mwenzake afe. Kwa nini afe? It means I need to be alone. Ndoa yangu inaunganishwa na uhai wako na mimi. Kwa hiyo ukifa wewe, this means mimi nitakuwa na maisha mengine, nitaanza mahusiano mahali pengine. Kwa alikuwa na lengo la kumwambia afe kusudi apate nafasi ya kuwa vitu vingine. Lakini kuna mstari ambao unasema better the hidden love, better book than a hidden love. Ni heri lawama kuliko upendo uliositirika. If you have someone ambaye he claimed that he or she that loves you so much, lakini hakuoneshi ule upendo, ni heri ya kulaumu. Mtu mmoja akamwambia ni heri maumivu ya leo kuliko huzuni ya kesho. Ni heri mtu akulaumu kwamba mmetengana kuliko kusema nakupenda, in reality hauoni ule upendo. Wakati wa taabu yako hayupo, wakati wa huzuni zako haupo, wakati unakosa unamhitaji haupo. Zile moment unakuwa happy, zile moment za mafanikio anakuwepo. You share the moment. That's why kuna mtu mmoja akasema be careful with the people that will shares all your happy, their trouble but hide you their happiness. Kuwa makini na mtu ambaye anakufichia, anakuonesha, anashare nawe matatizo yake yote, lakini wakati wa furaha zake hayupo na wewe. Aina marafiki wengine pia wakati wa haso za kutafuta na kushirikisha anapokwama na kosa, lakini siku akifanikiwa anachokitafuta hakwambii. Huyo mtu sio halisi kwenye upendo, kuna kitu anakuficha. Kwa nini tushare maumivu tu alafu upande wa raha pia tushare? Kwa kuna vipimo mbalimbali kama hivyo, unaona wakati akifanikiwa anakuwa wapi, wakati wa kutafuta naye mnakuwa wapi, akipata kile anachokitafuta anapotea kwako kwa muda gani. Kuna watu wanakuja kushare na wewe wakibakiza 2,000, kwenye 10,000, lakini kuna mtu anaanza kushare nayo kuanzia 10,000, anakupa mipango yake mpaka unaona kwa nini tusitumie kiwango hiki, mnashare hata the way matumizi yanakuwa, mna advice. Lakini kuna mtu ikibakia kidogo anarudi kwako. Sidhani kama ni mtu sahihi kwenye maisha yako. That is all I can say.
Okay. See, yeah, hakuna mahala popote sidhani kama kuna mahala popote ambapo unaweza kupata maarifa na knowledge kiasi hiki kama kwenye segment ya High Table na kipindi cha Let's Talk About Our Relationship. Dr. San, amazing. Yani nimependa sana. Yani kama
Yeah, thank you so much.
haujaelewa haya maelezo, I say, hey, sijui hata nikwambieje. Okay. Dokta, kwa nini wachumba wengi au mahusiano mengi au couple nyingi siku hizi, especially uchumba, wakiingia katika ndoa tu mambo hubadilika? Hapa tumetoka kidogo kwenye mada yetu, lakini tunafanya hivi kwa sababu ya muda. Unajua tuko live hapa na tuna pay, kwa hiyo tunafanya hii kitu kwa muda. Kwa hiyo kuna maswali mengine ambayo ya msingi kabisa na watu wameuliza na pia yanahitajika majibu yake. Kwa hiyo nafikiri katika kwa nini ananipenda na nitajuaje kama ananipenda, Dr. San ameclear vizuri sana, ameclear vizuri sana, na kama kuna sehemu ambayo tutakuwa tumeacha au tumeruka hujaelewa, High Table haishii hapa, tunaendelea.
Okay. Yeah, sure.
Lakini pia unaweza kuchangia ama kuuliza, sijaelewa mahala fulani kwenye topic iliyopita, sikuelewa hiki na hiki na hiki na hiki, kupitia 0629005556, 0629005556. Unaweza kutuma ujumbe wako kwa normal text ama kwa WhatsApp. Hujaelewa mahala, hukuelewa kabisa kitu kinazungumziwa, ama kuna mahala tu tuzungumzie tukaacha tukuelewa vizuri, unaweza kutoa comment yako pale na live kabisa utajibiwa. Hakika tunazingatia hilo, na wengi wamekuwa mashahidi katika hilo kwa kuwa wakitupigia simu na tukiwasaidia moja kwa moja. Kwa hiyo tuende katika swali la pili. Hii swali lilikuwa likiulizwa kwamba kwa nini wachumba wengi au kwa nini couple nyingi hasa katika eneo la uchumba wakitoka tu katika uchumba wakiingia katika ndoa mambo hubadilika. Dr. San, mwalimu pasta kabisa, tuambie hii imekaaje? Imekaaje? Watu wanabang vizuri katika friends, wanaingia katika uchumba, lakini wakitoka tu wakiingia katika masuala ya ndoa, miaka miwili haichukui, mambo hubadilika kabisa, ndoa inaharibika, mahusiano yanakufa.
Okay. Nafikiri kuna mambo mawili. Kuna vitu ambavyo ni vya kiroho lakini pia vya kimwili. But today mimi nitaongelea sana vitu vya kimwili ambavyo vinafanya kwa nini watu wasidumu sana kwenye mahusiano, ama watu wanaweza wakaishi kwenye couples miaka 3, miaka 2, they loved each other. Lakini wakioana tu, wakiingia kwenye ndoa one year unakuta wame break up. Sababu kubwa inaweza ikawa ni watu kusahau nini kiliwaunganisha pamoja, kusahau jinsi mlivyokutana, kusahau kwa nini yule alikupenda. Unajua kuna mtu anaingia kwenye mahusiano akishaolewa anaacha kufanya vile vitu ambavyo mwenzie alikuwa anafanya. Let's say mwenzako alikuwa anapenda labda umtoe out, alikuwa anapenda umtanie, alikuwa anapenda anapopika mwe pamoja, alikuwa anapenda akikumisha kupigie simu akuone, akupigie video call. Sasa ukishaingia kwenye ndoa unakuta mtu anajua jukumu langu ni kuacha pesa, kodi ya meza, naondoka naenda kazini. Akiwa kazini hamtext, lakini kwenye uchumba hata lunch wana invite, karibu lunch. It was sometimes kuminvite mtu lunch it doesn't mean kwamba anakuja, lakini it's a language of love, kwamba unaonyesha upendo kwamba niko pamoja na wewe, what I'm eating, napopitia moment zote na share na wewe, niko kwenye basi, niko wapi. Mwanamke pia au mwanamume anapenda pia moment hizo. Kwa ndoa, watu wengi wakiingia kwenye ndoa wanasahau, wanaanza kubase kwenye mambo mengine kabisa tofauti na aliyofanya ya kukutana nayo. Kama alikuwa anapenda dress fulani, akifika kwenye ndoa anaacha kuvaa vile, anaacha kuentertain, anaacha kumtania mwenzie, anaacha kumpikia chakula kizuri, anaacha kuwa busy naye. Akifika nyumbani, ametoka kazini, mtu ametoka kazini bado anawaza mambo ya kazi. Niko busy na marafiki, niko busy na masuala ya kazi. Sometimes mtu anahitaji muda. The whole day ya kuwepo nyumbani, umerudi, just joke with him. It doesn't matter ana age kiasi gani, ana miaka mingapi, amezeeka kiasi gani, ana umri mkubwa kiasi gani. Love is love. Love haiangalii huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Feelings, kinacho control mahusiano ni feelings. Kwa hiyo hali ya kujua alikuwa anahitaji nini, anataka nini. Lakini kitu kingine pia creativities.
Unajua mapenzi ni ubunifu.
Okay.
Au mapenzi waga nafananisha na kama wali, pishi la mchele.
Yeah.
Unajua mchele unaweza ukapikwa leo wali, kesho ukapikwa pilau, kesho ukapikwa biliani, kesho ukapikwa wali wa rangi, si ndio?
Lao, yeah. Yeah.
Kwa mapenzi yako hivyo, leo umefanya kitu gani? Umefanya tukio gani? Hakikisha kila siku una tukio jipya kwa ajili ya mpenzi wako. Muonyeshe style mpya.
Yeah.
Leo amekuja umemsurprise Nike, kesho fanya kitu kingine. Zawadi haimaanishi labda kila siku ununue vitu vingi vya thamani. Sometimes mletee kitu ambacho hajategemea kwenye akili yake kabisa. Unaweza ukarudi na pipi ukamwambia, oh, my love, today I have a gift for you. Unatengeneza namna ambayo anakuwa na tension kwamba anategemea kitu kikubwa sana, unampa kitu kidogo ambacho hajategemea. Atasmile kwa sababu ni kitu ambacho hajategemea. Unajua ukifikiri tu kwamba nikimpa mtu kitu cha laki au 200,000 atakupenda sana, sometimes you waste. Akivizoea thamani yake ataona kawaida. Lakini ukimtoa out, maybe mmetoka sehemu, mnunulie kitu cha kawaida, nunua ice cream, nenda mnalamba njiani, mnacheka, mnaenjoy, umemshika mkono, anapenda ile moment. Lakini pia show off. Watu wengi wakioana, anamwacha mke wake nyumbani au anamwacha mpenzi wake nyumbani, anapokuwa out anaenda na watu wengine. Mwanamke anataka show off, anataka utembee naye, anataka mahali asikie pia umemposti. Unajua kuna watu wakiingia wameenda age kidogo, wakiingia TikTok wakuta vijana wadogo wanapendana, unaona kwa nini sisi kwetu mapenzi yamekosekana? Lakini haimaanishi mkiwa na majukumu, mkiwa na watoto au umeingia kwenye mahusiano basi msahau vile vitu. No, mapenzi ni mapenzi, majukumu ni majukumu mengine. Swala la kuacha kodi ya meza au kumhudumia mwenzako, it's part of life. Lakini kuna kile kitu kingine nje na hicho. Unafanya nini? Unamtoaje out? Unapotoka naye unafanya nini? Kuna mtu akienda kumtambulisha mpenzi wake like if like ni mtu na mkini na mwimba kwa mwenzie kwamba huyu ni mwenzangu niko naye. Mwenzako kivipi? Mtambulishe kwa lugha ambayo anasikia. This is my life, this is my husband, I love this person. Unamsifia hata wakati mko na rafiki zako, anafeel kwamba niko proud na ule mtu anakuwa proud na mimi. Lakini ukiwa na mtu ambaye hamuonyeshi upendo, unamficha, kuna vitu anaanza kuishi. Kitu kingine pia, kuwekea na boundaries. Miongoni mwa boundaries au mipaka mikubwa leo ni password kwenye mahusiano. Watu wana date, wako pamoja, lakini mtu anakuwa na siri zake. Ah, sitaki uone message za mama. Kwa nini unifiche kuhusu mama yako? Mama yako ni mama yangu mimi. Au sitaki uone message za rafiki zangu. Anaanza kuwaza rafiki zake wanaongea nini ambacho mimi sipaswi kuona. Kinahusiana ni kitu gani ambacho mimi nikiona naweza nikaathiri urafiki wao. Ukianza kuweka mipaka ya simu, mtu hata kama hujachiti anaanza kuwa na mashaka. Kwa nini ananiwekea mpaka? Kwa nini hataki nijue mambo yake? Anaanza kupunguza ile love kwa sababu anahisi kuna mtu mwingine ni wa thamani kuliko mimi ambaye anaonekana yuko nje na mimi niliye ndani saminiki. Kwa vitu hivyo vyote vikitokea, mtu anaanza kuona kuna kitu fulani napoteza hapa. Mahusiano nayoenda nayo kuna mahali yatagota na nitaumia mimi kwa sababu huyu anatengeneza furaha zake. Unapotengeneza furaha zako, learn to share your happiness with the one that you love. Shirikisha moment nzuri na njema. I believe mapenzi pia yatarasti. Kwa ni vitu ambavyo vinaua mahusiano.
Yes, mimi sina cha kuongeza, sina cha kuongezea hapo. Dr. San.
Okay.
Dr. San ameclear kila kitu, yaani ameflow, naweza kusema amechana kila kitu kabisa. Sina cha.